Nakuja na story ya Mbosso. Mbosso ana perform Simba Day kama headliner. Kama headliner Simba Day. Yani ndio msanii mkubwa ambaye atatumbuiza. Yani Mbosso ndio msanii ambaye anaenda kuweka historia. Ili kitu nilizungumza wakati nazungumzia ALIKIBA anavyofanya kazi na Simba Professional. Watu hamkunielewa. Nikasema wasanii wengi wanaishi na hizi timu chale chale kichawachawa. Na ndio maana kuna sehemu, kuna nafasi nyeti hawawezi kupata kwa sababu wamejaa uchawa. Nikawapa mfano, kaambia hivi, angalia namna ALIKIBA anavyofanya kazi na Simba. ALIKIBA ameshajitangaza ni shabiki wa Simba na ambassador wa Simba. Ukimwona ALIKIBA sehemu, ujue hiyo sehemu ni muhimu. Huwezi kumuona ALIKIBA kwenye sehemu za kichalechale za kichawachawa. Halafu ukipewa nafasi ya kuperform kwenye timu fulani, unawakandia watu fulani. Wewe nenda katoe burudani. Nikatolea mfano. Kwa mfano wimbo wa ALIKIBA wa Mnyama, una mji wa Simba, Mnyama. Hakuna sehemu kameshen jina la Yanga. Utopolo ni jina wanataniwa Yanga, lakini how sure you are kwamba wale ni Yanga? Hakuna sehemu kaiponda Yanga hata sehemu moja. Msanii akipewa wimbo aitungie Yanga, yeye cha kwanza anachowaza ni kuitukana Simba au kuiponda Simba, yaani kuichafua, kuipaka matope yani. Akipewa nafasi aimbe Simba, wimbo wa Simba, mfano kina Tundamani, anachowaza ni kuichafua Yanga, kuitukana Yanga, kuipaka matope, kufanya nini? Ndio nikasema katika kitu ambacho ALIKIBA kawazidi wasanii wote wale, ALIKIBA hajafanya kitu kiushabiki, kafanya kitu kwa ajili ya Simba, hajafanya kitu kuumiza mpinzani. Siku ndio maana viongozi wa Yanga akina Ally Kamwe kwenye baadhi ya sehemu zao huwa wanaucheza wimbo wa Simba kama kwa kejeli. Narudi kwenye sakata la Mbosso. Nimesema Mbosso anaweka historia kwa sababu gani? Mbosso ameperform kwenye paredi ya Yanga, yeye akiwa shabiki wa Simba, tena akapewa jezi na Engineer Hersi, akakataa, akasema mimi shabiki wa Simba. Wasanii wengi wakipata nafasi kama zile, wakiambiwa unaenda kuperform tukio la Yanga, anahamia na Yanga moja kwa moja. Mbosso kaenda kuperform Yanga kama kaenda kufanya kazi. Kwanza kaiheshimu Simba kwa sababu ameongea mpaka kwenye media akasema mimi ni shabiki wa Simba, nimekuja kufanya kazi. Ukifanya kazi professional utaweza kufanya kazi Simba na Yanga bila shida yoyote. Ila shida ya wasanii wengi wamejaa uchawa na uchalechale, na ndio maana huwezi kupata nafasi. Mbosso ameperform kwenye paredi ya Yanga, kesho kutwa anaperform kwenye Simba Day. Angalia hivi, unaelewa nini hapo? Professional au professionalism. Mimi nimeitwa kwenda kuperform tena wimbo wa Viola ambao unawakejeli Simba. Sikilize vizuri, hakuna msanii ataweza kuja kupata nafasi kama Mbosso, hayupo. Yaani msanii ajinadi yeye ni shabiki wa Simba halafu akaperform Yanga, au msanii ajinadi ni shabiki wa Yanga akaperform Simba. Ukiona akaenda kuperform kule, ujue kahama mpaka ushabiki. Mbosso kawaambia Yanga, mimi ni shabiki wa Simba, nakuja kuperform kwenu kama shabiki wa Simba, nakuja kufanya kazi. Na Mbosso kaongea kwenye eneo la tukio, mimi ni shabiki wa Simba, hapa nimekuja kufanya kazi. Ndio maana Simba wameona huyu mtu katuheshimisha. Mbosso amejaribu kulinda heshima ya Simba. Amewambia mimi nakuja kufanya kazi, tena wimbo unaikejeli timu yangu, ila mimi nakuja kuperform kama kazi yangu, halafu mimi shabiki wa Simba. Leo hii Simba wamemfanya kama headliner. ALIKIBA akaperform kwenye uzinduzi wa jezi na kaimba wimbo wa Simba. Mbosso hana hata wimbo wa Simba, lakini anaenda kuperform Simba Day. Hiyo ni Simba wametaka kumheshimisha baada ya Mbosso kuiheshimisha Simba mbele ya Yanga. Kapelekwa jezi na rais wa Yanga. Jezi na rais wa Yanga akasema mimi Simba. Kama nyie mko pale na mnaishabikia Yanga, hamwezi kuitwa kwenye paredi ya Yanga. Anaitwa kwenye paredi ya Yanga mtu ambaye ni shabiki wa Simba na kajitangaza ni shabiki wa Simba. Maana yake kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii wa Yanga wanaoshabikia Yanga. Sasa wao wanaitwa kwenda kuperform. Unaenda pale unamsifia mchezaji ambaye hayuko kwenye hiyo timu, unamsifia nyimbo yako, unamsifia Faisali. Faisali yuko timu pinzani. Wewe utapewa nafasi ya kuperform? Haya, unapewa nafasi ukaperform. Wewe unamsifia Manara, Mkude, Shabalala, Simba hiyo, unamsifia huyo mtu wakati hao watu wako upinzani.
Shabalala yuko Yanga, Manara yuko Yanga, Mkude Yanga. Sasa unapataje nafasi ya kuperform Simba Day huyu? So mimi kiukweli hii ni tukio nafasi hii kumpongeza Mbosso. Big shout out sana my brother. Umeonyesha profession, umeonyesha smartness, na ndio maana Simba pia wakakuheshimisha. Simba wamekupa heshima. Wherever watakuja wasanii kuperform Simba Day, haina shida, lakini wewe ni headliner. Maanake ndio msanii mkuu kwenye hilo tukio. Ni issue ya wewe kuwa proud. Big shout out sana my brother Mbosso Khan. Nilitaka kugusia hilo tu kwa namna ya kujifunza. Alafu kingine lazima niwapongeze viongozi wa Yanga. Yaani mimi lazima viongozi wa Yanga lazima niwapongeze sana. Wana play smart sana kwenye sakata la Mbosso hili. Very smart. Ambacho Alikiba kawazidi wasanii wote wale. Alikiba hajafanya kitu kiushabiki. Kafanya kitu kwa ajili ya Simba. Hajafanya kitu kuumiza mpinzani. Siku ndio maana viongozi wa Yanga akina Ally Kamwe kwenye baadhi ya sehemu zao huwa wanaucheza wimbo wa Simba kama kwa kejeli. Narudi kwenye sakata la Mbosso. Nimesema Mbosso anaweka historia kwa sababu gani? Mbosso ameperform kwenye paredi ya Yanga yeye akiwa shabiki wa Simba, tena akapewa jezi na Engineer Hersi, akakataa akasema mimi shabiki wa Simba. Wasanii wengi wakipata nafasi kama zile, wakiambiwa unaenda kuperform tukio la Yanga, anahamia na Yanga moja kwa moja. Mbosso kaenda kuperform Yanga kama kaenda kufanya kazi. Kwanza kaiheshimu Simba kwa sababu ameongea mpaka kwenye media akasema mimi ni shabiki wa Simba, nimekuja kufanya kazi. Ukifanya kazi professional utaweza kufanya kazi Simba na Yanga bila shida yoyote. Ila shida ya wasanii wengi wamejaa uchawa na uchalechale, na ndio maana huwezi kupata nafasi. Mbosso ameperform kwenye paredi ya Yanga, kesho kutwa anaperform kwenye Simba Day. Angalia hivi, unaelewa nini hapo? Professional au professionalism. Mimi nimeitwa kwenda kuperform tena wimbo wa Viola ambao unawakejeli Simba. Sikilize vizuri, hakuna msanii ataweza kuja kupata nafasi kama Mbosso, hayupo. Yaani msanii ajinadi yeye ni shabiki wa Simba halafu akaperform Yanga, au msanii ajinadi ni shabiki wa Yanga akaperform Simba. Ukiona akaenda kuperform kule, ujue kahama mpaka ushabiki. Mbosso kawaambia Yanga, mimi ni shabiki wa Simba, nakuja kuperform kwenu kama shabiki wa Simba, nakuja kufanya kazi. Na Mbosso kaongea kwenye eneo la tukio, mimi ni shabiki wa Simba, hapa nimekuja kufanya kazi. Ndio maana Simba wameona huyu mtu katuheshimisha. Mbosso amejaribu kulinda heshima ya Simba, amewambia mimi